Anaposoma Injili atasema somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tunaitikiaje? Nataka niangalie kila mmoja kama anajua ishara hiyo, na umwangalie na mwenzako kama afanyi ishara hiyo, basi ujue alijui neno na anakuja tu humu kukaa bila kujua nini ambacho kinaendelea. Narudia tena maneno hayo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wengine hawasemi yale maneno, wanafanya tu ishara ya msalaba, sijui wana shetani kwenye vichwa vyao. Ngoja tuwasaidie kumuondoa hiyo shetani, si ndio? Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Nini maana yake ishara hizo? Maana yake ishara hizo ni hizi. Ishara ya msalaba kwenye paji la uso inamaanisha kwamba tulielewe neno la Mungu, tulisome neno la Mungu kwa akili. Tulielewe neno la Mungu, tulisome neno la Mungu kwa nini? Kwa akili. Ndiyo maana ya kufanya ishara hiyo. Mwambie jirani yako, lisome neno la Mungu kwa akili. Soma neno la Mungu kwa akili. Ishara nyingine inayotumika baada ya kumaliza kufanya hiyo ishara kwenye paji la uso, tunahamia midomoni. Tunafanya pia ishara ya nini? Maana ya ishara hiyo ni kwamba neno tulilolisoma kwa akili, tulilolitafakari, tulitangaze kwa vinywa vyetu, tulitangaze kwa vinywa vyetu. Baada ya ibada, padri anaposema nendeni na amani, anamaanisha mwende mkalitangaze neno la Mungu mlilolisikia kwa vinywa vyenu. Kwa hiyo tusisite, tusiogope kulitangaza neno la Mungu kwa vinywa vyetu. Msifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, tangaza neno la Mungu kwa kinywa chako. Tangaza neno la Mungu kwa kinywa chako. Kwa hiyo inafuata ishara ile ya tatu, tunaifanya ishara ya msalaba kifuani. Ishara hiyo ina maana gani? Ishara hiyo ina maana hii kwamba tuliweke neno la Mungu moyoni. Tuliweke neno la Mungu wapi? Tuliweke neno la Mungu wapi? Tuliweke neno la Mungu wapi? Kumbe kila mmoja ana wajibu wa kuliweka neno la Mungu moyoni. Umesikiliza neno la Mungu, umelisoma neno la Mungu, umetafakari neno la Mungu, uliweke wapi? Uliweke wapi? Hebu piga piga pale moyo wako ulipo. Uliweke wapi? Na ukiliweka moyoni, basi utaishi kwa upendo. Ndani ya mioyo yetu ndipo unapopaswa kujaa upendo, na upendo huo unatokana na neno la Mungu. Ukiliweka neno la Mungu moyoni, utakuwa mtulivu, utafanya mambo yako vizuri, wala hutakurupuka kutenda jambo, na Mungu atakulinda, atakuongoza hadi ufikie uzima wa milele mbinguni. Mungu anazungumza nasi kupitia neno lake. Mungu anazungumza nasi kupitia wahubiri wa neno la Mungu. Mungu anazungumza nasi kupitia watu wote wanaotenda matendo mema wakiongozwa na neno la Mungu. Mimi na wewe tumepewa wajibu siku hii ya leo tunapoungana na kanisa zima kuadhimisha Dominika ya neno la Mungu. Tupende kusoma neno la Mungu, tupende kulitafakari neno la Mungu, tupende kulitangaza neno la Mungu, tupende kuliweka moyoni neno la Mungu.
Ili kwa neno hilo tufanyike wapya, kwa neno hilo tuondoe chuki, kwa neno hilo tudumishe umoja, kwa neno hilo tupendane sisi kwa sisi, na mwisho wa siku tufikie uzima wa milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.